Msichana huyo mwenye umri wa miaka 15 alisombwa na maji akiwa na mwenzake ambaye aliokolewa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado ambapo anatibiwa. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali hiyo. Wenyeji wa maeneo ya Chevaluki, Kakuyuni, Thwake, Mumbuni na Kathiani wamelazimika kulipa shilingi 100 kwa vijana ili mradi wavuke mto Thwake baada ya mvua kubwa kubomoa daraja lililokuwa likiunganisha maeneo hayo. Lisilobudi hubidi, mzee huyu akilazimika kupanda ngazi ili kufika upande wa pili. Wakazi wamesema kwamba daraja hilo lilibomoka Jumamosi.
Sasa watu wa ng'ambo ile wakuye ng'ambo ile, watu wa ng'ambo hii aende ng'ambo ile, na tena ndio tunatumia zaidi kwenda, kwa maana kutoka hapa kwenda Kangundo ni mbali.
Kwa siku tunafikisha karibu watu 300, alafu wanalipa kama shilingi 100 kufikishwa.
Hata hivyo, wahandisi wa kaunti hiyo wamesema kuwa itachukua siku 7 kwa daraja hilo kukarabatiwa. Ndio hali katika eneo la Kamulu, Nairobi, wenyeji wakilazimika kutembea kwenye maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili na kuacha maji yakisambaa eneo nzima. Kulingana na wenyeji, hali hii imekuwa ikishuhudiwa tangu mwaka jana na wanaomba serikali kuwajibika. Wadadisi wamehimiza watu wanaoishi katika maeneo yaliyoathirika kutafuta mahala mbadala ambapo hakuna hatari. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.